Mama amekimbia mbio za kilomita 5. Baada ya kilomita 5 akaja akakimbia mbio za vijiti, na mbio iliyompa ushindi ni mbio ya kukimbia na magunia. Huyu bibi ni mwalimu mstaafu na ni mjane. Kwa hiyo mambo mengine siamalize yote, nimwachie na yeye, ila mimi ndo mkuu wake na ndo mwenyekiti wake.
Asante sana. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Samahani sijambo, sogea karibu kidogo. Mama, unaitwa nani?
Shahojiwa.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Rafa
Rafa, una umri gani? Una miaka mingapi mamangu mpaka sasa hivi?
ka 74.
Una miaka 74.
Ndiyo.
Ulianza kushiriki mashindano kukimbia mwaka gani?
Nikiwa shule nilikuwa mpenzi sana wa michezo.
Toka ukiwa na umri gani?
Nikiwa kuanzia darasa la pili nilikuwa napenda sana michezo ya riadha, kukimbia na magunia, kuruka high jump na long jump. Kwa hiyo michezo yote ambayo ilikuwa inachezwa shule za msingi nilikuwa naipenda.
Yeah.
Lakini sasa baada ya kuolewa basi nikatulia tu nyumbani, sikuweza kufanya chochote.
Juzi nilipata taarifa kulikuwa kuna mashindano ambayo yaliandaliwa Arusha ukawa umeshinda. Umeshinda shindano lipi na lipi na lipi?
Nilichoshinda ni kukimbia kwa gunia. Alafu nimekimbia pia kwa kijiti, kwa vijiti, ingawa sijui kama, lakini nilishinda. Ila sasa sijui.
Kwa gunia ni ile unaingia kwenye gunia alafu mnakimbizana.
Nakimbia, ndiyo.
Na ukashinda.
Ndiyo.
Na mlikuwa wangapi washindani?
Tulikuwa wengi kama 10 na hivi.
Wewe ukashika namba ngapi?
Namba 2.
Ukashika namba 2.
Ndiyo.
Na mbio za vijiti ziko vipi?
Hivyo hivyo.
Mbio za vijiti wanakimbiaje?
Kezana. Yaani unatoka hapo unamkuta mwenzio kama pale juu ya hoteli, unampa, anakimbia. Kwa hiyo mimi nilikuwa wa mwisho lakini nikafanya vizuri.
Kipi ambacho ulipata? Nilisikia ulipata zawadi kutoka kwa mkuu wa mkoa Makonda, alikupa bajaji, ni kweli?
Ni kweli.
Jana bibi nimuuliza unatamani zawadi gani? Bibi akasema natamani. Tena mwanzo akaniambia sema, wewe ni chochote tu. Nikamwambia bibi hapana, niambie ambacho moyo wako unafanya nini? Akaniambia tena mwanangu chochote.
Ulisikiaje na ilikuwaje mpaka akupata bajaji?
Baada ya mkuu wa mkoa kuja pale uwanjani, mwenyekiti wetu wa michezo ambaye alikuwa akitusimamia michezo alimwambia hapa kuna bibi ameshindana na vijana, lakini bahati nzuri amefanya vizuri, amekuwa mtu wa pili. Kwa hiyo sasa mkuu wa mkoa akaniita, akaniuliza, mama umeshinda? Nikamwambia ndio. Nikupe zawadi gani? Nikamwambia nichagulie zawadi yoyote. Mkuu wa mkoa akakataa, akaniambia sintokuchagulia, naomba uchague mwenyewe.
Nikamwambia bibi wewe sema unataka nini? Akaniambia neno moja, nikitaka bajaji utanipa? Nikamwambia bibi umepata ulichofanya nini? Ningeweza kumpa zawadi yangu mimi, ingekuwa ni zawadi ninayotamani mimi, lakini yeye alikuwa na tamanio lake moyoni.
Nikamuuliza nikisema naomba bajaji utanipatia? Akaniambia tena umeshapata, usiombe tena mara ya pili. Kwa hiyo akanipa bajaji, hiyo ni zawadi niliyoomba, na mwenyewe akanipa zawadi ya TV yenye inchi 43.
Shout out to our big brother Paul Makonda, Arusha ni yako na watu wa Arusha wanakupenda sana. Nataka uniambie ulikuwa unashindana na vijana, kuna mtu ambaye mlikuwa umri sawa?
Mmoja tu ndo alikuwa na 50 lakini hakuweza kushinda.
Hao wengine wote walikuwa na umri gani?
Kuanzia miaka 20, 30 mpaka 40 na
Na bado uliwashinda?
ndio
Uliwakimbiza ukatoboa wewe? Binani unaitwa?
Arafa.
Abi Arafa mnoma, kakimbiza vijana. Ulikuwa unaendesha mwenyewe?
Bajaji nimekabidhiwa lakini bado iko NMB, maana nimeambiwa watanikatia kadi.
Bajaji ushakabidhiwa, iko mikononi mwako?
Ndio.
Kwa iko
Sijaishika hivi isipokuwa kwa sababu ina vitu muhimu ambavyo vinatakiwa viwekwe. Kwanza ilikuwa jinsi ilivyotoka dukani ilikuwa haijafunguliwa, na mkuu wa mkoa akawa ananionyesha hiki ni kiti cha hapa, hiki ni kiti, na viko ndani ya nylon vile vitu. Kwa hiyo nina imani ile bajaji nimepewa mpya, sio kwamba iliyoendeshwa ikachakaa, hapana.
uko tayari tena ikitokea mashindano ya kukimbia kimbia, uko tayari tena kushiriki?
Nitamuomba Mungu aniwezeshe, kwa sababu hata haya ni Mwenyezi Mungu ndio aliyeniwezesha, na mwenyekiti wangu alikuwa akinishawishi, akiniambia sana cheza, lakini nilicheza kwa shingo upande kwamba nikiwa kwamba nitaweza kuaibika mtu mzima, alafu atasema mama naye alikosa kazi. Lakini hata leo nilikuwa kwenye kongamano la michezo, mwenyekiti amenisimamisha nje na akawaambia wa vijana walikuwa pale, Wakamwambia huyu ni bibi mtu mzima na alicheza kwa kusita, lakini mimi nilimwambia jaribu na umtangulize Mungu. Kwa hiyo nilimtanguliza Mwenyezi Mungu katika yale mashindano yangu, na Mwenyezi Mungu akanijalia, kwa sababu pasipo Mwenyezi Mungu kuwa naye karibu hakuna kitakachowezekana. Kimewezekana kwa sababu nilikuwa na Mwenyezi Mungu karibu.
Kwa umeshinda jumla mashindano matatu.
Ninahesabu moja kwa sababu hilo moja sijajua kama tutazawadiwa kesho, sijajua.
Asante sana mama. Leo ni tarehe 7, kesho ni tarehe 8. Arusha wanaadhimisha kilele cha mwanamke duniani. Wewe umekuwa ni mama yetu kwa sababu ushapitia vitu vingi sana. Unawaambiaje mabinti ambao wanakuja kesho kumsikiliza Rais Samia? Unawaambiaje wanawake ambao kesho wanakuja kusikiliza fursa na hotuba kutoka kwa Mheshimiwa Rais?
Ina maana sisi kama mama au vijana wanatakiwa wawe na heshima. Kwanza kitu kinachotakiwa utu, utii, nidhamu. Hivyo vitu ndio vitakufanya ufike kama nilivyofika mimi. Halafu umjali Mwenyezi Mungu, kwa sababu pasipo kumjali Mwenyezi Mungu hautafika popote. Na unapoambiwa na mtu mzima fata. Lakini unaambiwa wasichana sasa hivi ukimwambia anasema ah, ubibi naye ni wa mwaka 47, achana naye. Lakini elewa kabisa unapomtii mtu mzima kama huyu anakupa maadili fulani.
Asante sana Bi Arafa kwa muda wako. Mungu akujalie. Nimefurahi sana kusikia story yako.
Alafu jingine, mama kama mama atuangalie wamama wazee, anapoona tumefanya kama tulichokifanya kama mimi hivi, basi angalie kwamba huyu mtu, watu kama hawa tuwasaidieje ili wawe na motisha zaidi, kwa sababu ukimmotisha mtu na yeye anakuwa na ule uwezo zaidi, na kuwa na kujua kwamba mkuu wa nchi ameniona na huyu ni mama mtu mzima amejitahidi kufanya hivi, kwa hiyo anatakiwa pongezi.
Naam. Inshallah, kwa sababu hii ni media na ni habari na 7 Media watu wanaifuatilia na wanaona, naamini rais ataona na atasikiliza hayo. Bana, asante sana mwenyekiti. Asante sana, nashukuru. Chochote cha mwisho unaweza kusema kuhusiana na kesho?
Mimi chochote ninachoweza kuongea cha mwisho kuhusiana na kesho, kwa sababu ni siku yetu wanawake, napenda kuhamasisha kina mama wote waliokuwa majumbani na waume zetu au kina waume zetu namba 2, watuachie, wasitunyime, kwa sababu ni siku yetu na kitaifa imetufuata mkoani kwetu Arusha. Watupe fursa, kwa sababu mama aliyokaa nyumbani hawezi kujua kuna fursa gani imetangazwa. Kama sisi tumeingia kupitia ni fani ya michezo, kama mimi nimepata bahati tu ya kuimba na nikasikika na mkoa, nikaingizwa jiji. Kwa hiyo hiyo ni opportunity nyingine yoyote ile. Kwa hiyo mama asikae nyumbani akajiona hana nafasi. Hajioni kuna lazima unatoa hela ndo unaingia. Ni bidii yako na ushapu wako. Utakavyojitoa ndo na wewe Mungu anakuwekea mkono. Nataka kuwakumbusha tu kina mama, awe mama ntilie, awe muuza mandazi au anauza vitumbua, basi ni siku yetu. Tusikae ndani, tujitokeze kwa wingi. Ukiingia una kipaji chako. Mimi nimeimba nyimbo ya Mama Samia kwa jiji la Arusha, nimetunga mimi na imekubalika na imepita. Mpaka nimeitwa na Mheshimiwa Makonda, mama hebu pita mbele nikuone. Umeona eh? Haya matunda ni ya Kimasai babu. Umeelewa eh?
Dadake na wadudu.
Dada yao, mama yao, bibi yao. Ndio wote wachezaga hivi. Oyo, oyo. Oyo, oyo. Oyo. Ndo sisi sasa. Ndo sisi wana Arusha. Shukran. Nipende kutoa salamu kwa wakina mama wote wa mkoa wa Arusha. Tumkumbuke Mama Samia. Hii sio kampeni, ila ni mama. Tunamwambia Mama Samia Arusha tena mitano yote. Tuna mikono miwili miwili. Ajumuishe sensa ya Arusha na watu wangapi? Basi mikono hiyo yote ni ya Mama Samia.